J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako? Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana.
Naam, tuko na mwanafunzi ambaye amefanya vyema kwa darasa la saba ndani ya miaka yote na kwenye masomo yote. Huyu si mwingine ni Joshua Levocatus Rule. Tuko naye hapa kuweza kuzungumza kitu gani ambacho kimepelekea yeye kuweza kufanya vizuri. Ipi siri ya mafanikio, Joshua? Mambo vipi?
Poa.
Fresh kabisa.
Ndio.
Sawa, tumeona umeweza kupata tuzo ya vyeti vingi zaidi na wewe ni mmoja kati ya wanafunzi ambao wanafanya vizuri katika shule hii ya Temeke Adventist School. Ipi siri ya mafanikio, Joshua?
Kupitia kwangu mimi siri ya mafanikio ni kusoma vitabu na kuhakikishia kwa kwenda na muda, maana kwa muda huu uliobaki kidogo hata sekunde moja ukipoteza inauma. Kwa hiyo siri ya mafanikio ni kusoma sana na kumwomba Mungu akusaidie katika masomo yako.
Pale tumeona ulivyokuwa unaitwa kuchukua tuzo, kama ulikuwa unataka kulia hivi, kitu gani ambacho kilipelekea mpaka unapata hisia ya kulia?
Hisia za kulia sio kama za huzuni, ni kilio cha furaha.
Furaha imepitiliza.
Kwa hiyo utakuta unaona wenzako wamekaa, alafu wewe kila mtu anasimama, muda mwingine kilio unaonea huruma huku unafurahi yani.
Sasa kwa niaba ya wanafunzi wenzako, una neno gani la shukrani kwa wazazi? Ndio kila wakati wanatoa ada kwa ajili ya kuweza kuwahudumia nyie.
Ningependa sana kuwashukuru wazazi wangu, wamenisaidia kwa kunilipia hii ada, maana wao bila kunilipia hii ada singepata hata hii elimu ambayo sasa hivi ningekuwa na akili hizi alizonipa Mungu. Na wao wamesaidia, nimeletwa hapa shule na nimezidishiwa elimu na sasa naendelea kujifunza.
Somo gani ambalo wewe kwako alikusumbui kabisa, kila mtihani ukija mia za mia?
Kwangu mimi ninaona ni hisabati. Hisabati na Kiingereza.
Mbona wengine wanakiogopa sana Kiingereza na hisabati? Kwa nini wewe ndio kitu ambacho unakipenda zaidi?
Kwa sababu kwa hisabati mimi, kwa popote nitakapokaa hapa, akili yangu always fikiria kuhusu kucalculate yani. I always like to calculate. Napenda sana kucalculate sana, maswali maswali magumu napelekea teacher anasaidia. Kwa hiyo najikuta na mtihani ukitoka maswali nitakayokosa naenda kwa mwalimu, ananifundisha namna ya kuya trick, solve, unafanya, tunaendelea, naanza kujifunza kisha unajua.
Sawa sawa, una neno gani la shukrani kwa uongozi wa shule, namna ambavyo wanaongoza hii shule?
Napenda sana kuwashukuru kwa kunisaidia kunisomesha kwa elimu bora hata sasa nipo hapa. Maana bila hao kujitolea kunisomesha kwa moyo, ningekuwa natoa ada yangu, lakini utakuta unafundishwa lakini haufundishwi kwa moyo kwamba unaweza kuelewa. Utakuta anafundisha vibaya, uelewi. Lakini nashukuru sana walimu wangu kwa kujitolea kunifundisha kwa moyo na naelewa zaidi.
Unaambiaje wanafunzi ambao huenda wanakutazama hivi sasa, waambie kitu gani ambacho ni bora zaidi kipo ndani ya shule yenu tofauti na shule nyingine?
Kitu kilichopo bora zaidi katika shule yetu ni mitihani ile ya kule juu kwenye library yetu kuna vitabu vingi, na pia mitihani ya iliyopita hii ndio inasaidia pia. Utakuta kuwa unaenda kuchukua mtihani mmoja unafanya maswali ya kushinda unapelekea mwalimu unajifunza.
Sawa sawa, nikushukuru sana. Msalimia ambaye anakutazama hivi sasa, mwambie akaribie Temeke Adventist Schools.
Karibu Temeke Adventist Schools, maana kuna elimu bora na naweza kujifunza vizuri zaidi.
Sawa sawa, nikushukuru sana Joshua, enjoy, kale keki, kanywe soda, ufurahi.
Asante.
Je, unahitaji tangazo la biashara yako au tukio lako?
Karibu kwetu AD Promotion. Tunatengeneza matangazo ya makampuni mbalimbali na watu binafsi kwa gharama nafuu sana. Karibu kupata matangazo ya audio, video na matangazo ya picha pamoja na huduma ya MC kwenye matukio mbalimbali, mfano harusi, birthday party, kipaimara na kadhalika. Tunapatikana Kigamboni Mikwambe Maliasili, Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719178740. AD Promotion, ubora wa kazi yako ni wajibu wetu.